Rapper Kanye West ni miongoni mwa wale artists ambao since way back till date wanafanya makubwa kupitia muziki na jina lao bado liko pale. Ameweza kumaintain kihivyo na licha umaarufu pamoja na pesa zake, lakini huyu jamaa kwenye career ya kimuziki bado ana akili zake. Tumekuwa tukiona bidhaa za nguo ambazo amekuwa akizitoa kupitia brand yake ya Yeezy, slippers, viatu, nguo na kadhalika. Vyote vimekuwa ni vya ajabu sana though. Mashabiki ama watu wanaopenda mavazi ya kisasa wamekuwa wakivutiwa sana, na ndio maana kila brand ama kila bidhaa ambayo amekuwa akitoa imekuwa ikiuzika sana ndani ya muda mchache. Hivi majuzi kupitia brand yake ya Yeezy walipo join combo pamoja na Gap wakatangaza ujio wa majaketi ambayo yametengenezwa kwa takataka pamoja na nylon, na kwenye album listening party lile jaketi jekundu ambalo jamaa alikuwa amelivalia ndio bidhaa ambazo hivi karibuni zitaingia sokoni. Ukiachana hilo, pia kwa sasa ameanza kuonekana akiwa anaificha sura yake kupitia mask hivi za ajabu ambazo amekuwa akizidesign mwenyewe. Utaona kwa mbele hapa kama zina picha ya Yesu. Kuna zingine pia zinakuwa zina michoro ya ajabu, na taa alivyokuwa akifanya album listening party ya DONDA, kuna mask fulani hivi ambayo alikuwa ameivalia na watu wamekuwa wakitamani ujamaa kuziingiza sokoni. So huyu jamaa kupitia ubunifu wake hivi ndivyo ambavyo amekuwa akitengeneza pesa, na sasa ni miongoni mwa wale rappers ambao wana mkwanja mrefu sana kwenye listi ya marappers kutokea pale state. Usiku wa Alhamis huko ATL Georgia alitengeneza historia kupitia uwanja wa Mercedes-Benz kwa kujaza umati mkubwa wa watu, na ukumbuke uwanja huo una uwezo wa kubeba watu 70,000 na ujamaa akamaujaza wote. Kwa hiki ambacho alikifanya just album listening party, so performance but umati mkubwa wa watu kuhudhuria na jamaa akaweza kusold out kutokana na tickets ambazo zilikuwa zimeandaliwa kwa ajili ya listening party hiyo. Na pia watu wakachukizwa zaidi mara baada ya kutangazwa kwamba album hii haitotoka Julai 23 siku ya Ijumaa kama ambavyo ilikuwa imetangazwa, na kuwa Agasti 6 album hii ya DONDA ya 10 kwenye career ya kimuziki wa msanii Kanye West itatoka rasmi. Kama nilivyokuambia, ujamaa ana akili zake kwenye huu muziki. Cha kushangaza sasa aliujaza uwanja wa Mercedes-Benz Stadium na kwa kujenga studio kwa ajili ya kuikamilisha album hiyo ya DONDA ambayo ilitakiwa kutoka this week, lakini ikaja kutoka taarifa kwamba bado anaifanyia kazi kuhakikisha anawapa watu wake kitu ambacho ni bora, so itatoka Agosti 6. Yeye pamoja na timu yake wapo kwenye huu uwanja wa Mercedes-Benz, na kitu positive ni kuwa jamaa pia kaamua kuajiri mpaka wapishi kwa ajili ya masuala ya msosi wakati jamaa akiwa anafanya kazi yake kwenye album hii ya DONDA. Huyu jamaa alitakiwa kujumuika na other artists kama Travis Scott, Post Malone, A$AP Rocky, Megan Thee Stallion, Lil Uzi, 21 Savage, DaBaby pamoja na City Girls kwenye tamasha la Rolling Loud huko Miami, lakini kutokana kwamba kwa sasa ameweka nguvu kubwa kwenye album yake ya DONDA huko ATL Georgia, akashindwa kuhudhuria na kudhihirisha kwamba jamaa bado yupo kwenye uwanja huu wa Mercedes-Benz kupitia game lililochezwa siku ya jana ATL United pamoja na Columbus Crew. Alikuwa ni mmoja kati ya wahudhuriaji na kuonesha kwamba yuko pale, akaenda na mavazi yale yale ambayo aliyatumia kwenye listening party ya DONDA. Hii hapa ni SNS Mini Jan Man.